Hakuna nyimbo mule, narudia kwa herufi kubwa, hakuna nyimbo mule kwenye ile EP. Hakuna chochote. Ndio maana nikasema zile nyimbo ndo watasikiliza sasa Mbosso na ndugu zake. Na ndugu zake wa kijijini ndo watasikiliza ile album, si EP, si nini.
Na hii ni PTV Tanzania.
Alafu unavyosema pia eti album imebuma, album imebuma, kwani kwenye platform ipi haijafanya vizuri labda?
Album imebuma, wewe hujaona?
Wapi imebuma wapi ndio natakiwa niambie imebuma wapi?
Album haijafika viral hii.
Ah we. Sikia nikwambie. Yaani
Viewers laki laki Kwenye YouTube viewers laki laki.
kwenye YouTube. Sasa sikia nijibu swali lako. Nyinyi tulitoa nyimbo ilifikisha viewers milioni 2 ndani ya dakika 4 mliongea. Sasa hivi tumetoa ngoma zinaenda taratibu taratibu kwenye viewers pia mnaongea. Mnataka tufanyeje jamani?
Si mmebuma?
Tumebuma vipi wakati viewers lazima ziende taratibu taratibu ili ziweze kuongezeka hapo? Huwezi kusema album imebuma ndani ya siku 2. Huwezi kuongea kitu kama hicho. Ndo album pekee ambayo inasumbua kwa sasa hivi. Make hicho kitu ninachokuambia. Album inayosumbua kwa kipindi hiki ni album ya Konde Boy.
We, Inamsumbua nani?
Jeshi Mnyama. Inasumbua watu wewe. Nyimbo inapigwa sana. Ukienda Kariakoo kila duka, kila sehemu watu wanasikiza album ya nanili.
Nipo dukani hapa, hakuna sehemu ambayo nasikia ngoma ya Harmonize inapigwa hapa. Nini shida?
Sasa hapa dukani tupo, lakini umeenda kwenye maduka mengine, kuna maduka mengine tunasikiza nyimbo. Mimi nyumbani kwangu leo nimeisikiza zaidi ya mara 6.
Umesikiliza wewe, sio watu wengine.
Sasa viewers wale wanapatikana vipi unaosema laki laki kama nasikiliza mwenyewe? Ina maana wanasikiliza watu kibao.
Ni sahihi Harmonize kusikilizwa ama kuangaliwa na watu 100,000?
Ah ah. Ni sahihi kulingana na album. Unajua album, unapozungumza album ni nyimbo nyingi. Kuna nyimbo ambazo zimo mule zishe kutoka ambazo zimefanya vizuri kwenye upande wa YouTube.
Kwa nini ameunganisha kwenye album ngoma ambazo alishaachia? Kulikuwa kuna haja gani yeye kuziweka kwenye album tena?
Hicho ni kitu cha kawaida. Wasanii wengi duniani wanafanya hivyo, kuweka nyimbo ambazo tayari walishazitoa kwenye album zao. Hata yule mnayemzungumzia nyinyi, yule mwenye vinywele, yeye mwenyewe albamu yake kuna baadhi ya nyimbo alikuwa ameshazitoa zipo. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Wasanii kama wasanii wao ndio waishie kujijengea. Yaani kuna nyimbo ambazo ukishazitoa ambazo zimefanya vizuri, unajitahidi kuziweka kwenye albamu ili ziendelee kufanya vizuri. Kuna nyimbo nyingi zaidi ya nyimbo 3 au 4 kama sikosei kwenye albamu ya Konde Boy ambazo tayari zimeshatoka na zimefanya vizuri. Sasa zile kwa sababu zilitoka na zimeshafanya vizuri, watu kuzipitia tena hawazioni kama mpya. Kwa hiyo wanadili na zile mpya ambazo zimetoka. Umeona? Ndio hizo unazosemea zina laki laki ni zile ambazo tayari tushazitoa kipindi cha mwanzo ambapo kwenye album tumeziweka. Umeona? Ndio hizo ambazo nazungumzia zina laki laki. Lakini ukiangalia kwenye platform zingine tunapiga hela, tunafanya vitu kibao. Yani ndo album ambayo inasumbua.
Kwa hiyo mkiambiwa kwamba album imebuma mnakataa?
Hatuwezi kukubali kwa sababu sio wenyewe tunaona kwenye hizo platform jinsi inavyofanya vizuri.
Unaambiwa kwamba Makonde anaachia nyimbo bila kushauriwa na watu, anajiachia tu yeye mwenyewe, anaachia tu, anaachia ngoma, hataki kukubali ushauri Harmonize.
Konde Boy ana management yake.
Lakini wale viongozi wake Harmonize hawasikilizi.
Hapana.
Ndio maana anaachia ngoma kienyeji.
Hapana.
Holela.
Hicho kitu sio cha kweli. Huwezi kutoa ngoma pasipo management kukaa na kukubaliana, kwa sababu ile ni biashara. Wao wameona kipindi hiki ndo kinafaa Harmonize kupiga hela. Wao wamekaa wameona Harmonize ndo kipindi hiki anatakiwa kutoa album, na ndo maana album imefanyaje? Album imetoka. Kwa hiyo huwezi kulinganisha album yetu na album na EP zingine za kipuzipuzi ambazo kuna nyimbo za ajabu ajabu mule ambazo hata huwezi kusikiliza na watu wazima.
Naambia sasa hivi Makonde anashindana na Mbosso.
We. Wale waliotuiga talendo wanajaribu kushindana na Makonde. Yaani ukiongelea huyo msanii uliyemtaja wewe na Konde Boy ni vitu viwili tofauti. Yaani ni sawa sawa mbingu na ardhi. Huyu mtoto wa juzi unaweza kumlinganisha na Konde? Hebu acha bana kutukosea bwana.
Mbosso ni mtoto.
Acha kutukosea, unatukosea bwana. Hebu kwanza yani
sasa kama Makonde aliona Mbosso ni mtoto, kuna haja gani ya yeye kuachia album siku moja na Mbosso?
Ile ilikuwa ni tarehe imeshapangwa. Unajua unapopanga tarehe na umesha sikiliza, tumepanga tarehe. Tulivyopanga tarehe tukaposti, wao na wakaposti. Sasa sisi tusingeweza kubadilisha tarehe kisa wao wameposti kwamba wanafanya tarehe hiyo.
Unafahamu kati ya Harmonize na Mbosso nani alikuwa wa kwanza kuposti tarehe ya kuachia kazi?
Harmonize.
Bila shaka uliona Mbosso, sikiza kwanza.
Mbosso ndio alikuwa msanii wa kwanza ama uongozi wa WCB ndio ulitangaza kwamba tarehe 28 wana jambo lao. Baada ya masaa mawili Makonde naye akatangaza tarehe hiyo hiyo.
Lakini sisi tulikuwa tumeshapanga kabla.
Mlipanga lakini hamkuweka wazi tarehe.
Sasa tarehe si lazima uifiche kwanza bro. Tarehe lazima uifiche ili baadaye unapokuja kutangaza, kuwatangazia umma ili wafuatilie. Na ukiangalia albamu iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu, kwa sababu wao wameiga tarehe, sawa? Wao ndo walioanza kuanza kuimba nyimbo zao kabla sisi hatujatambulisha albamu yetu, kwa sababu sisi albamu yetu imetoka saa 6 usiku. Umeona?
Mbosso kaachia saa ngapi?
Mbosso sikaachia kwenye kuanzia mida ya sijui saa 5, nilikuwa naambiwa na mashabiki zake wananipigia simu kwa sababu mimi sikufuatilia. Nilikuwa naambiwa, "Oe, angalia sijui ndo zimeanza kugonga ngoma sijui nini." Sikuangalia lakini ila niliambiwa kwa muda ule nilopigiwa simu ilikuwa ni kama saa 4 saa 5 kuelekea saa 5. Sisi tumetoa saa 6. Na sisi ndo ambapo yani sisi ndo ambao hatujawalaza watu. Yaani watu walikuwa wanasubiria sisi kusubiri kwa hamu album ya Konde Boy kwa sababu ndo msanii mkubwa Tanzania.
Konde Boy?
Msanii mkubwa Tanzania na ndiye aliyekuwa anasubiriwa na watu wengi kuja kusikiliza ile album. Umeona? Ndo msanii pekee ambaye hajawalaza watu usiku ule. Watu wanasubiri kusikiliza album. Wamesikiliza nyimbo zote ndo ikabidi walale.
Kwa hiyo Harmonize ndio msanii mkubwa Tanzania.
Sasa utamlinganisha na nani?
Sasa mzee wa Meloa ana ukubwa gani kwenye mziki?
Sasa si tuzo zinaongea kwa hapa Tanzania ndani, msanii ambaye anashikilia tuzo kubwa ni nani? Kwa tuzo za hapa Tanzania.
Naambiwa jamaa na tuzo za mbao.
Tuzo za mbao ambazo zimetolewa na Na zimetolewa na nani?
tuzo za mchongo.
Hizo tuzo zimetolewa na nani?
Sawa,
watu wameangalia kwa nini yeye alijitoa. Kwa sababu alijua kabisa kwamba hao watu unaoshindana nao mimi siwawezi, ndio maana akaamua kukaa kando.
Albamu hii unaiona wapi?
Ah, inafika mbali.
Mbali wapi?
Mbali zaidi ya mbinguni.
Chitoholi.
Awe.
Na jamaa anasema album inaenda Chitoholi.
Ha, sasa huyo anasema album inaenda Chitoholi, inabidi mumpime kidogo. Yaani inabidi mumcheki vizuri kama yuko vizuri.
Album atasikiliza ndugu zake wale.
Ah we. Album ile inasikilizwa na kila mtu kwa sababu ni nyimbo ambazo zinaelimisha jamii, ni nyimbo ambazo hatujaimba upuuzi kama upuuzi wao ambao wameuimba kwenye albamu yao. Umeisikia? Mimi nimebahatika kusikiliza nyimbo yao moja ndo sijaisikiza ila nasikia sikia tu ina gongo gongo sijui tungi sijui tungi. Tungi ndo nini? Sisi tunajua nyimbo ya tungi ambayo imefanya vizuri ni nyimbo ya huyu msanii nani huyu? Ah, nimemsahau jina lake.
Huyo.
Ndo nyimbo yake Bia Tamu. Toto Badi. Ndio msanii ambaye ana nyimbo ya kuhusu pombe ambayo imesumbua Tanzania. Hao wengine wanapitia tu kwa Toto Badi. Tungi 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 kitu gani? Hamna nyimbo mule. Mimi nakwambia mule hamna nyimbo.
Kwenye EP ya Mbosso.
Hakuna nyimbo mule.
Mbosso Khan?
Hakuna nyimbo mule. Narudia kwa herufi kubwa. Hakuna nyimbo mule kwenye ile EP. Hakuna chochote.
Mbosso hajaimba chochote mule.
Yaani sikiliza ile album watasikiliza wao. WCB basi. Labda na wale wafungua geti kwenye ile ofisi yao. Ndio maana nikasema zile nyimbo ndo watasikiliza sasa Mbosso na ndugu zake. Na ndugu zake wa kijijini ndo watasikiliza ile album, si EP, si nini. Na wanajitaribu wetu wanajaribu kuikuza ionekane kubwa, kumbe hamna kitu. Wao ndo watasikiliza. Na wao wakisikiliza si lazima wajipeane sifa kwa sababu kitu ni kibovu. Kwa hiyo lazima wajipe sifa kwamba kitu ni kizuri. Kwa hiyo wao wakikaa wakisikiliza wanashauriana, wanajidanganya maskini ya Mungu kwamba na sisi tunasikiliza. Sisi hatusikilizi kitu. Sisi tunasikiliza albamu ya Konde Boy Jeshi, albamu inayofanya vizuri na inayosumbua.
Harmonize ameachia album, lakini maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba Harmonize ifikapo mwaka 2023 kwenye muziki huenda nguvu ikawa imeisha kabisa.
Harmonize kama wanajidanganya atapotea. Hizo ni ndoto za Alinacha.
Harmonize hawezi kupotea kabisa kwenye ramani ya muziki.
Harmonize hawezi kupotea kwa sababu ameinvest kwenye muziki wake. Harmonize hawezi kupotea kwa sababu ana mashabiki wengi kwenye muziki wake. Harmonize hawezi kupotea kwa sababu anapata show na anafanya show zake. Unapotea vipi? Kwa sababu kitu kinachokusababisha upotee ni mtonyo bro. Mtonyo upo Konde Gang.
Ana pesa Konde Boy?
Za kufa mtu.
Kwa nini sasa kama sawa umesema kwamba Harmonize ana pesa lakini hatujawahi kuona Harmonize akienda kufanya video Marekani, labda akaenda Kenya kushuti video. Harmonize anafanya video zake hapa hapa Dar es Salaam.
Kwa nini tutoke nje?
Kuboresha kazi.
Hauwezi kuboresha hapa kwenye ndo tunaboresha zaidi kwa sababu ukicheki nyimbo za Harmonize, video za Harmonize mawe.
Mawe, mawe juu ya mawe.
Mazingira ni loko.
Mazingira kama nyimbo ipi? Unapoongea tu na mfano kwamba nyimbo fulani
Video za Harmonize zinaonekana?
Zinaonekana ndio.
Hakuna video ya Harmonize ambayo ameenda kushutia labda Kenya.
Sasa ashutie Kenya wakati hapa tuna mandhari nzuri tuna ya kuvutia kuzidi hata hao wa Kenya unaowazungumzia.
Niambie, kwenye album umeona collab gani humo ndani?
Collab zipo kama 3 4 nafikiri.
Wasanii ni wakubwa au wadogo?
Unajua unapotoa album sio lazima ufanye na wasanii wakubwa. Inaweza kuwa unapata njia hapo hapo ya kutambulisha na wasanii wengine ambao walikuwa hawafahamiki.
Unajiita we tembo, halafu kwenye album hakuna collab ya msanii wa nje.
Album ya wasanii wa nje inakuja bro. Si hatujaishia hapo kutoa album. Sisi ni album, album mawe.
Hakuna ngoma ambayo imetikisa kwamba labda Burna Boy yuko ndani, labda msanii wa Kenya yuko ndani, ametoa album haina power kwamba mna msanii mkubwa yuko ndani.
Sisi ndio maana nikakwambia kwamba sisi tupo kwa sababu ya kutambulisha pia na wasanii wengine ambao maskini ya Mungu bado wanaendelea kujitahidi na kujaribu kuonekana kwamba wana uwezo huu. Sio lazima uige mfano eti kwamba unatoa na Burna Boy. Burna Boy ni mshikaji wetu. Anytime tukiamua kufanya naye ngoma tunafanya naye ngoma. Umeona? Kwa hiyo sisi tumeamua kutoa album kwa sababu kuweka wasanii wale wadogo wadogo ili kujaribu na wao waonekane kwamba bana kuna 1 2 3, kuna wasanii hawa ambao na wenyewe wanakuja chipkizi. Sio lazima unapotoa album uweke wasanii tu wakubwa wakubwa au wadogo. Sasa watajulikana wapi? Watajulikana lini labda? Ndio maana sisi tumeamua kutafuta wasanii ambao wengine hawafahamiki kabisa, wengine wanafahamika kidogo, ili kujaribu kuwapa nguvu.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.